Kwingineko, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni sasa amejitokeza kuhakikishia wanachama wa chama cha Jubilee kuwa mkutano maalum wa kitaifa wa wajumbe wa chama hicho uliopangiwa kufanyika tarehe 22 mwezi wa Julai mwaka huu upo kama ulivyoratibiwa, huku Kioni akipuuzilia mbali ilani iliyotolewa na mbunge katika bunge la Afrika Mashariki Kanini Kega kuwa mkutano ulioitishwa na kinara wa chama hicho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta umeahirishwa. Ameshikilia kuwa Kanini Kega na wenzake hawana nguvu zozote kisheria kusitisha mkutano ambao ulioitishwa na kinara wa chama cha Jubilee. Chris Thairu anaarifu zaidi.
Kwani Uhuru hakuwa analipa madeni? Alikuwa analipa.
Zikiwa zimesalia siku 10 tu kabla ya mkutano maalum wa wajumbe wa taifa wa chama cha Jubilee kwenye ukumbi wa Bomas, katibu mkuu wa chama Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti David Murathe waliongoza mkutano wenye viti wa matawi 47 mashinani, lengo kuu likiwa kupanga mkutano huo wa wajumbe. Na ajenda kuu ilikuwa kutuma ujumbe kwa wanachama kuwa mkutano huo bado utaendelea.
The members themselves will be the one fighting for the happening of NDC on the 22nd of May this year. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. We kuja kwa NDC, sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya Wakenya. And we see where you go.
Msema kweli ni delegates. Delegates akuja amu. Delegate wale walichagua hawa watu wao. Kama wewe unataka kiti, uende kwa hiyo delegate conference useme unataka nini, hawa watu wakuchague.
Huku mkutano huo ukiwadia siku chache tu baada ya mbunge wa EALA Kanini Kega kuchapisha tangazo katika magazeti kama kaimu katibu mkuu wa chama akisitisha mkutano huo, viongozi walitoa onyo kwa Kanini Kega na wenzake.
We have also clarified to our members that when you hear somebody calling himself acting party leader, acting national secretary, security council, something like that, we do not have positions of acting in our party. In fact, we don't have anything called like a national secretary general. Those are parties that maybe they are intending to form.
Na nataka kuambia Kanini Kega na Sabina, sisi tuko nje, tunataka hizo viti. Kwa hivyo mtoke tafadhali haraka. Na tarehe 22 tukutane kwa delegate.
Yes.
Delegate ndio kila kitu kwa chama.
And this chairman will tell you who are here, especially those who come from the regions where these MPs are, that the ground and the people who gave them votes are hostile.
Yes.
Very hostile. And I'm glad that we have vacant positions. And I'm asking the chairs, go back to your ground, get us the loyalists of Jubilee.
Yes.
Wakati wa mkutano huo, kidole cha lawama kilielekezwa kwa Rais William Ruto akishtumiwa kwa kufadhili na kupanga mapinduzi katika chama hicho.
Na hii vita sio ya Kioni na Kanini Kega, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana, kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani, atajilipiza kisasi. Hii ni utoto.
If the Deputy Secretary General can call a NEC, then Gachagua can call a cabinet secretary. That's how absurd it is. You are actually saying Gachagua can call a cabinet meeting at now Karen, wazungumzie mambo ya cabinet na vile watatoa Ruto.
Lengo kuu la mkutano huo maalum litakuwa kutatua migogoro ya uongozi kwa kukiadhibu kikundi cha Kanini Kega na kuwaondoa kwenye nyadhifa za chama hicho kabla ya kuidhinisha kuondolewa rasmi katika chama hicho. Lengo ni kuhakikisha kuwa Kanini Kega anapoteza nafasi yake kama mbunge wa EALA na Sabina Chege anapoteza nafasi yake kama mbunge maalum. Macho yote sasa yapo kwenye mahakama ya vyama vya kisiasa kuona je, watawapa nafasi kundi la Kioni kuendelea na mkutano huo au la. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
For relevance.
Kwingineko, Eliud Wekesa maarufu kama